Kuaminisha umma kuwa wao wanajua kuimba, lakini bwana mdogo, nimesikiza nyimbo yako, nimefanikiwa kuona video yake ambayo imefanywa na Msafiri, hapo sivyo?
Travel.
Yeah, Traveler, nimejaribu kuona, nimeangalia nyimbo zake na niliwahi kuongea naye nyuma, nakumbuka nikiwa na Sudi, eh?
Yeah.
Niliwahi kuzungumza naye, ana uwezo na ana talanta. Sasa amepata uwekezaji. Mimi nina kitu kimoja nikwambia mwekezaji, umewekeza hujatupa. Sasa ubaya wa vijana nao wasipoambiwa mapema, huyu kaweka mihela yake. Sasa vijana walivyo, unaweza mtu kawekeza, baadaye akakaa mwenyewe anajiongeza, huyu mama atakuwa anataka huyu, huyu mama atakuwa anataka, anaanza kurusha ndoano, unamtongoza, anarusha ndoano, papa anakimbia huyu, kwa sababu ukimwangalia mwekezaji mwenyewe ni mtu. Baadaye nitakuruhusu usimame wa kuone, umeona ni mtu. Sasa vijana wengi wakipata nafasi kama hizi, baada ya kuwaza huyu mtu kawekeza kwenye pesa, yeye anawaza huyu mama atakuwa kanikubali bodi yangu, kanikubali labda mume wake alikuwa naye hana show. Unajua wanawazaga mbali, hana show, mimi nataka show ile akapita kazunguruka mbali. Nikwambie hapana, mtu ameweka pesa zake, basi respect. Unanielewa? Eh? Respect kwa kile kitu alichokiwekeza. Sasa ni muda wako ya kufanya kazi. Nimeambiwa majukumu uliopewa ni kuimba, kushuti video, kuimba, kushuti video, kuimba, kushuti video. Kazi zingine zote, sijui nyumba, malazi, kula yako, mavazi, yote yako chini ya Kioma Entertainment, which is very good. Umeona eh? Kwa hiyo nikwambie tu, muziki unataka discipline. Tusitegemee kesho kesho kutwa tukakuona kwenye matamasha ya shilingi 500,000. Ni bora tukuone kwenye matamasha ambayo unalipwa mpunga mrefu mkoani kwa kama Richmavoko. Ushapata? Matamasha makubwa. Kule kwa mkoa gani kule?
Simiyu.
Kwa Wasukuma huko, Bariadi huko ndani ndani eh.
Simiyu. Bariadi.
Tukuone kule matamasha ya kijamii. Lakini tusikuone kwenye matamasha ambayo unalipwa 500,000. Kwa hiyo behave, simamia ulichokiamini, kaa kwenye mziki wako, lakini bado nitazungumza mengi. Nichukue nafasi hii kwanza nimkaribishe ndugu yangu Petimani. Kama una lolote juu ya hili uzungumze kabla sijamkaribisha mkurugenzi mwekezaji hapa, madame mwenyewe mwenye mihela yake.
Kwa kifupi tu, habari za jioni waandishi habari, poleni kwa kusubiri. Mimi naitwa Petimani na mdau wa muziki na pia ni manager wa Younglunya,
Mbuzi mtu mbaya.
na mara nyingi huwaga napenda kusapoti mziki mzuri. Madam Sonia anamfahamu sana kwa kipindi kirefu sana, na akaniambia anataka kuja kufanya uwekezaji Tanzania wa mziki, na mimi nilimsapoti na nimshauri. Kwa hiyo ndo kaanza safari yake ya kutaka kuwekeza kimziki na kampuni yake Okioma Entertainment. Kwa hiyo ndugu waandishi habari, naomba tumsapoti yeye na kazi yake ambayo anakuja kuitambulisha. Ni kama ni msanii Bex ametambulishwa leo, lakini tunaomba vile vile tusapoti kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye kaamua ni kuja kuinvest kwetu na kaamua ni kuja ni kuinua ni vipaji ambavyo viko, kwa sababu ni mtaani kuna vipaji vingi sana, lakini changamoto vipaji vinakuwa vinakosa mtu wa kuwashika mkono, sometimes ndio inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo changamoto hizo kwa Okioma nadhani itakuwa ni nafuu kubwa sana na kimbilio la wasanii wengi sana ambao hawana watu wa kuwashika ni mkono. Kwa hiyo Okioma wamekuja kama kampuni ambayo imeingia rasmi na kusimamia wasanii na imeanza na msanii wake ambaye ni Bex huyu hapa. Kwa hiyo mimi naomba sana tuendelee kumsupport Bex na tuendelee kuisupport Okioma pia.
Sikuwahi kujua kama hukusoma lakini una maneno ya busara. Sikuwahi kujua hivyo. Unajua sikuwahi kukaa meza moja hivi nikajua Peti pia una uelewa mkubwa. Hongera, I'm so proud. Na bado najiuliza ilikuwaje Esma alikuacha? Kwa sababu kama akili uliokuwa nayo hiyo unaongea vitu kwa uwana mpana, maana upi wako umepevuka. Sasa nashindwa kupata jibu hadi leo, kwa nini Esma alikuacha? Alikuacha kweupe. Ndugu yangu bosi Madame, huu ni wakati wako kwanza uzungumze na Watanzania, lakini mbali ya kuzungumza na Watanzania tupate shukrani na nini malengo yako mpaka ukaamua Okioma Entertainment ikaja kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania. Je, kijana huyu huna mahusiano nayo gani? Ulimpataje? Kwa sababu hicho kitu watu wanapenda kujua, ama sivyo?
Yes.
Wana wasanii wengi, ulimpataje huyu msanii? Ilikuwaje? Alituma request au ulifuatilia kazi yako ukamwona huyu mzuri au kwa sababu ana mwili kavimba vimba? Vitu vingi vinasemwa kwa sababu vijana nawajua wanaweza wakasema kijana okota dodo, kichwa cha habari, kijana okota dodo au kijana amua kutupa. Vaa miwani madam, you look so beautiful ukivaa miwani.
No, it's okay.
Karibu sawa, karibu bosi wangu.
Asante.
Huyu ni mkurugenzi jamani, eh? Karibu sana mkurugenzi.
Habari za jioni, ladies and gentlemen.
Salama sana. Salama.
Kwa majina naitwa Sonia Okioma. Okioma ni mume wangu, pia naye ni mkurugenzi, lakini hayuko, hajabahatika kuwa hapa leo, but maybe in future atakuja. Okioma ni kampuni tumeianzisha kwa ajili ya mziki, kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu wenye hawana uwezo wa kuvikuza. Tuko located in Sweden. Mtanisamehe sijui Kiswahili vizuri, lakini I will try to explain. We are located in Sweden, in Stockholm. Huu ndo msanii wetu wa kwanza Bexy. Uliuliza eti Bexy tulikutana vipi?
Yani alipata vipi chance?
Actually, nilisikiaga ngoma yake inaitwaje? Katerino ya kitambo. Yeah, Katerino. Then I was interested, nikamtafuta, nikamwambia.